Hajakuja.
Tarehe ngapi? Umewahi simama mbele? Sisi hatuna ubaya. Najua ile shida iko hapa ni nataka kwenda kinyume na hiyo. Haina shida.
Hapana. Kwa majina naitwa Nalonja ama Catherine ama Malikia. Mimi ni namba 10, niko na watoto tano na yeye. Wameniambia wangeongea na nabii kuhusu kanisa yake na mwenyewe hajampata bado, ndio tumewaambia wakirudi wataongea na yeye kwa urefu.
Sisi tulikuwa tunataka tu kuona kanisa.
Tuwezi tukapoma ndani, wamama hawawezi wakapoma, ni mtoto mdogo ndiye anapoma kuanzia miaka 15 kurudi chini. Na hiyo nyumba unatoa viatu ndio unaingia, unaheshimu Mungu. Ule vile Musa aliheshimu Mungu akatoa viatu, ndio akaenda mbele ya Mungu akaongea na Mungu vile Mungu alikuwa anataka. Sasa hiyo ni kanisa tunaiheshimu, tunatoa viatu ndio tunaingia ndani.
Kanisa liko wapi? Liko hapa tu ama?
Ndio hii.
Gani hii ndio kanisa? Na ni nyumba huku pia?
Tunafanyanga kazi mbele huko mbele.
Eh.
Huko kushiriki nini, kufanya kazi yote ni huko mbele.
Na kanisa hili limepanuka kwingine ama ni hapa tu?
Ni hapa tu.
Oh, mnaombea kila Jumapili ama Ijumaa ama Jumamosi?
Si yote tunaona ni kila siku.
Yenyu ni kila siku. County Police Commander wa polisi amemwambia atembelee ofisi yake baada ya Jamhuri. Baada ya Jamhuri tarehe ngapi? 2. Ya akuje tu. Na akuje pia na vyombo yake ya kazi. Eh? Vyombo yake ya kazi. Vitabu, Biblia. Si yako na Biblia yake? Eh? Hiyo Biblia yake akuja naye atuhamasishe kuhusu Biblia yake aliyotengeneza yeye. Wale wananchi wamekuwa wakikuja hapa nasema sisi tuko na hii kanisa ya Muungano na tuko na Biblia yetu. Sasa tunataka kujua pia Biblia hiyo inasema nini. Kwa hivyo akuje siku hiyo, nimempatia hii mwaliko, akuje tuwe na moja kwa moja tuongee. Tumekuja kujua kuhusu kanisa hii ya Muungano Church. Mzee atuelezee zaidi. Mzee anaitwa nani? Anaitwa Joe?